Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Walid Abdi Kombo, natokea timu ya Wizara ya Elimu, ni striker.
Mchezo umemaliza, amefanikiwa kushinda magoli 4 kwa kwanza, umejisikiaje kutokana
Kama mchezaji na furaha kwanza ya kufunga magoli yote manne, pia nashukuru kwa kuisaidia timu kushinda. Hivyo tu.
Msimu uliopita mlikuwa mabingwa na msimu huu mnatetea ubingwa ambao mliutetea nyuma na mkafanikiwa kwa mwaka jana. Je, kama timu mmejipangaje pamoja na wachezaji kutetea ubingwa huu?
Kilivyo, kama mtu anajua sana kuja kucheza na Wizara ya Elimu, atakaza tu kwa sababu anajua ni mabingwa ambao wametoka kwenye msimu uliopita wamechukua, na msimu huu wamechukua. Yani msimu uliopita nyuma yake tumechukua na uliofuata tumechukua. Kwa hiyo timu zitakuja kwa kukaza na mechi zitakuwa ngumu, lakini tumejipanga kutetea ubingwa.
Matayarisho yenu kuja katika ligi hii, je, mlikuwa mnacheza mechi nyingine tofauti au mnasubiria mashindano tu?
Ndio, tumecheza mechi tofauti na mechi zimetupa taswira ya ligi ambayo inakuja. Mechi zetu zilikuwa ngumu zaidi ya hizi tunazocheza sasa hivi.
Kombaini yenu ya watu wa elimu labda imetoka shamba mjini pamoja na Pemba au inapatikana hapa mjini tu?
Wizara ya Elimu kiujumla, yani wachezaji ni kutoka Pemba, kutoka hapa, yani sehemu tofauti. Wizara ya Elimu yote imekusanya wachezaji katika timu hii.
Kuna lipi la kuambia wapenzi wenu pamoja na viongozi wenu kuelekea katika mashindano haya msimu huu?
Wapenzi, watazamaji, yani sisi tunawakaribisha kiufupi kuja kwenye mashindano haya ya mawizara na katika timu yetu ya Wema ambayo inatetea ubingwa wake, waje waangalie mechi, wasisubiri kuhadisiwa.
Je, mashindano kama haya yanatosha tu kufanyika mwisho wa mwaka au unaeleza nini wizara inayosimamia michezo?
Mashindano yaekwe japo kama hivi ni mara mbili kwa mwaka. Katika mwaka ni mara mbili yaekwe, itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu hivi mwisho wa mwaka unasubiri sana.
Nashukuru.